Viongozi ambao wamefanya kazi kubwa sana. Tukiangalia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Moringe Sokoine. Lakini ukipima kwa mzani wa ndani sana utagundua kwamba kasi ambayo amekuja nayo Magufuli kuna tofauti kubwa sana na kasi zilizopita za nyuma. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kama Mtanzania, kwa sababu katiba inaniruhusu. Lakini pia nataka nizungumzie jambo moja ambalo ni kubwa sana, kwamba sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao wao wakikuona wewe umeibuka, umejitokeza kuipongeza serikali, kumpongeza Rais Magufuli, kumpongeza makamu wa rais, kumpongeza waziri mkuu, kuipongeza serikali kwa ujumla, watu wao wanakushambulia kwa maneno kwamba unajipendekeza, unataka vyeo, unataka nyadhifa serikalini, jambo ambalo sio kweli. Waache kuwashambulia watu kwa maneno kwa sababu ya kisiasa, kwa sababu tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii maoni ambayo yanatolewa ni hatari. Lakini kibaya zaidi, siku chache tu baada ya kuitambulisha kampeni hiyo, mimi nilitoa mavazi, t-shirt ambazo nilitoa. Baada ya t-shirt hizo kutoka, maneno yalikuwa mengi sana. Kampeni ya Magufuli Baki, lengo kubwa la kampeni hiyo, nataka nimwambie Mheshimiwa Rais abaki na msimamo alionao, na msimamo wa Mheshimiwa Rais unajulikana, ni kutetea wanyonge, kutetea maskini na kupigania rasilimali za taifa letu. Miaka ya nyuma Tanzania kuna watu walikuwa wanaishi kifalme, ukiachilia mbali familia zao. Mimi nakumbuka kuna familia moja kati ya mafisadi waliokamatwa, kuna mtoto wake mmoja, yeye alikuwa akivaa shati la bluu anaendesha gari ya bluu, akiendesha gari nyekundu anavaa shati jekundu, akiendesha gari la njano anavaa shati la njano ama suti ya njano. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo fedha hizo zilikuwa zinawachanganya watu, fedha za kifisadi. Kwa hiyo tutazunguka nchi nzima kwa mfumo ambao mimi nitakuwa nimeuandaa. Na kule sasa tutakutana na wananchi na wanafunzi wa shule za sekondari, na wanafunzi hao na wananchi hao katika mikutano ya hadhara watakuwa wakitoa maoni kuzungumzia namna ambavyo utendaji wa Mheshimiwa Magufuli unaendelea na kupinga pia watapinga. Kwa hiyo mimi niseme kwamba watu waache kabisa kuitumia ibara ya 18 ya katiba kutoa maoni ya kuichonganisha serikali na wananchi. Katika kampeni hii ya Magufuli Baki hakuna mkono wa serikali, lazima watu wajue hilo. Naongea mimi kama Mtanzania ambaye katiba inaniruhusu kutoa maoni yangu, na naongea mimi kama mzalendo wa nchi hii. Kwa hiyo lazima nipongeze.